Tanzania ni miongoni mwa nchi Afrika ambazo zinapiga hatua kubwa sana kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo. Mwaka 2020 Benki ya Dunia ilitaja Tanzania kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimefanya vizuri sana kimaendeleo na ikaipa hadhi ya kuwa miongoni mwa mataifa yenye uchumi wa kati wa chini. Hiyo ni hatua kubwa sana kwetu. Lakini kwenye kuhakikisha kwamba uchumi huo na maendeleo hayo yanamgusa Mtanzania wa kawaida kabisa, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yazingatiwe na kusimamiwa kikamilifu ili kufikia azma hiyo. Hii ni Siasa Zetu. Mimi naitwa Roman Shirima na leo ninaye Salum Awadhi, yeye ni mtaalam wa masuala ya kifedha, lakini pia ninaye Dr. Wilhelm Ngasamiaku, yeye ni lecturer kutoka School of Economics pale chuo cha UD. Karibuni sana. Unaposikia siasa, tunafahamu siasa ni neno pana kidogo. Unafikiri maamuzi ya kisiasa yanaathiri vipi sera za kiuchumi na ukuaji wa uchumi wa Tanzania?
Kwanza nashukuru kuwepo hapa kwenye mahojiano ya leo. Yes, kama ulivyosema, siasa sio tu zinaathiri uchumi kwa maana yake pana, zinaathiri almost kila nyanja ya maisha, kama ni huduma za kijamii na mpaka hali za kiuchumi. Kwa hiyo kujibu tu kwa haraka haraka swali lako, yes, kwa kiasi kikubwa siasa zinaathiri uchumi, either chanya au hasi, inategemea siasa imetumikaje ili kuweza kusaidia hali ya uchumi ya nchi husika.
Kwa mwelekeo wa uchumi wetu wa Tanzania, unafikiri siasa inacheza mchango hasi au mchango chanya katika kujenga na kuleta maendeleo?
Kwanza kutaka kujibu hilo swali lako, unatakiwa uangalie historia ya Tanzania, kwa sababu uzuri Tanzania tumepitia vipindi tofauti vya uongozi tangu uhuru, na kila kipindi kilikuwa kina aina yake fulani ya siasa, ingawa zimekuwa kuna uendelevu kwa sababu imekuwa ni chama kimoja ambacho pia kina athiri aina za siasa ambazo nchi inayo, lakini kwa kiasi kikubwa utaona imekuwa ikibadilika kila baada ya muda fulani. Kuna baadhi ya maamuzi ambayo imefanyika huko nyuma yalikuwa yana athari ambazo ni hasi, na kuna baadhi ya maamuzi ambayo imekuwa na athari ambazo ni chanya. Umeongea hapa wakati wa utangulizi kwamba tuko kwenye uchumi wa kati wa chini. Kwa kiasi kikubwa imetokana pia na baadhi ya maamuzi ya kisiasa. Na sasa tulipo, kwa kiasi kikubwa utaona maamuzi mengi ya kisiasa yanafanyika yamekuwa na mchango mkubwa sana kiuchumi ambao ni chanya. Especially ukiangalia uchumi wa Tanzania kipindi cha miaka 5 kabla uongozi huo hujaingia madarakani, kulikuwa kuna mabadiliko kidogo ya mtazamo wa aina ya uchumi ambao tulikuwa tunaenda nao. Kwa hiyo utaona tangu huu uongozi tulionao sasa hivi ulivyoingia madarakani, inajaribu kuangalia namna gani siasa itumike kuweza kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo kidogo vilionekana havijaenda vizuri sana. Na ndio maana tumeona uongozi wa sasa ulikuja na sera yake ya 4Rs ili kuangalia pale ambapo tuliteleza turudi sawa, pale ambapo tuliyumba tupajenge, pale ambapo tulizama turudishe ile hali ya mwanzo, ili tuweze kuendelea na uchumi ambao wa muda mrefu na himilivu.
Dokta, ukisikia ukipata taarifa ya mwelekeo wa uchumi wetu kama nchi, unafikiri tuko kwenye the right course, tuko kwenye mwelekeo sahihi?
Ya labda kwanza kwa kurejelea alichozungumza mwenzangu hapa, kuna msemo maarufu kwamba siasa ni uchumi na uchumi ni siasa. Na maamuzi ya kisiasa yana mchango mkubwa sana katika taifa lolote lile kuhakikisha kwamba linapiga maendeleo kiuchumi. Na tukirejelea kwenye hili swali lako, kwa maana ya mwelekeo wetu, tukiangalia namna uchumi wetu unavyofanya kwa sasa, kuna dalili zote kwamba ukiangalia vigezo vingi tunavyopima uchumi wetu unavyofanya vinaonyesha kwamba tuko kwenye mwelekeo sahihi. Kwa mfano, tukiangalia kasi ukuaji wa pato letu la taifa, kabla ya kukumbwa na changamoto ya uviko COVID-19, uchumi uliterereka ukayumba. Lakini kutokana na kuwa na sera ambazo ni stahimilivu za kiuchumi, hasa za uchumi mpana, zimesaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu unarudi kwenye njia stahiki. Tukiangalia mfumuko wa bei tumeweza kuudhibiti. Tukiangalia kasi ya ukuaji wa pato letu la taifa, tukiangalia uwekezaji ambao unatokana na wawekezaji wa nje pamoja na wa ndani, tukiangalia takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kwamba bado tuna uwekezaji mzuri kwenye sekta mbalimbali, na hata tukiangalia ushiriki wa wawekezaji kutoka nje kwenye masoko yetu ya hisa, tunaona participation yao, ushiriki wao unaongezeka. Kwa hiyo dalili nzuri bado zipo. Vile vile tukiangalia mauzo yetu nje za nje yameanza pia kuongezeka. Tulimsikia waziri wetu wa viwanda jana akitoa takwimu za mauzo yetu kwenye nchi za Afrika Mashariki, kwenye nchi za SADC na Asia. Kote huku tumeonyesha kwamba performance yetu ya au ufanisi wetu kwa maana ya mauzo ya nje za nje tumekuwa tukifanya vizuri. Kwa hiyo dalili zipo nzuri mpaka sasa.
Umezungumzia swala la mfumuko wa bei. Wengi ambao wako mtaani huku wanaona kweli ukitazama namba za mfumuko wa bei bado tupo kwenye single digit, kwa maana tarakimu moja. Lakini ukitazama uhalisia wa maisha, namna ambavyo bei ya vitu, gharama za maisha jinsi zilivyopanda, watu wanaona kama vile takwimu hazireflect uhalisia wa maisha. Unafikiri kwa nini kuna situation kama hiyo, kwamba tunaona huku takwimu zinaonyesha tarakimu moja, lakini uhalisia unakuwa ni tofauti?
Kuna mambo mengi hapa pia yanachangia. Mojawapo, lazima tuweze kutofautisha kuwa na mfumuko mdogo wa bei, kwa maana ya kwamba ile kasi ya ukuaji wa bei za vitu ndio tunayotakiwa kuiangalia. Japokuwa na kwamba tuko kwenye tarakimu moja, lakini ile kasi ya ukuaji wa ule mfumuko ni mdogo. Lakini kingine kinachochangia tusione hiyo tafsiri ya moja kwa moja ni thamani ya shilingi yetu. Thamani ya shilingi yetu inapo terereka ukilinganisha na hizi sarafu kubwa ambazo tunazitumia katika kuagizia bidhaa zetu, zile vile vile zinaweza ikachangia kwa pesa ile ile uliokuwa unatumia kununua chakula cha watu wawili kwa wakati huu, kesho zisiweze kukuwezesha kununua chakula kile kile kutokana na ile thamani ya shilingi yako. Na hii inasababisha tunakuwa na mfumuko wa bei ambao unatokana na vile vitu ambavyo tunavipata kutoka nje au tunavyoviagiza kutoka nje. Kutokana na ile thamani yetu ya shilingi kuwa ndogo, tunakuwa na kitu kinaitwa imported inflation. Hiyo inaweza ikawa imechangia.
Mfumuko wa bei wa vitu ambavyo tunavinunua kutoka nje.
Ya, labda niongezee hapo aliposema dokta, unajua unapoangalia mfumuko wa bei hutakiwi kuangalia bidhaa moja moja.
Sasa ndio.
Mfumuko wa bei unapatikana kwa kuangalia kitu tunaita cap la mtumiaji au consumer basket, kwamba wewe katika maisha yako vitu gani ambavyo unatumia, usafiri, chakula, vinywaji na vitu vingine. Kwa hiyo kinaangalia kila kimoja kwa kile kipindi ambacho imeripotiwa kiliongezeka kwa kiasi gani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba baadhi ya vitu katika ile kapu vimeongezeka na kuna vingine havijaongezeka katika uwiano ambao unafanana. Sasa ukitafuta ule wastani ndo unapata sasa ule mfumuko wa bei wa 3% ambayo inakuwa reported na serikali. Na ndio maana unaona kidogo inakuwa imebalance vile ambavyo vimeonekana vimezidi na vile ambavyo kidogo vimeonekana havikuwa katika ule uhalisia ambao watu wengi wanauona. Lakini kuongezea hapo, kuna haja pia ya ili imeshaongelewa mara nyingi ya taasisi yetu ya takwimu ya taifa NBS kuangalia pia namna yake ya kukusanya hizi takwimu. Kama wanakusanya takwimu sahihi, wanakusanya takwimu ndani ya muda, Ili inapotolewa taarifa ya mfumuko wa bei, basi lile swali uliouliza wewe usiliulize, kwamba iwe kweli ina reflect na ripoti zinakuwa ziko wazi, kwa sababu ripoti za inflation zinakuwa kwenye kuna tovuti ya NBS, so unaweza ukaona item moja moja, na hata kama una dispute unaweza ukadispute pale. Kwa hiyo hili pia lazima tulifahamu kwamba unapoongelea inflation unaongelea lile kapu la bidhaa nyingi ambazo ziko ndani yake mule ndani.
Maendeleo ya taifa lolote hupimwa kwa vitu viwili, GDP na GNI. Haya maneno tumekuwa tukiyasikia sana. Labda kwa yule ambaye anatusikiliza sasa hivi, kwa tafsiri rahisi kabisa, GDP ni nini? Ni kitu gani?
GDP kwa maana ya ni kifupi cha Gross Domestic Product, au kwa Kiswahili wanaita pato la taifa, na kinachoangaliwa tu ni thamani ya vitu ambavyo vimezalishwa na nchi katika kipindi fulani, kwa maana ya huduma pamoja na bidhaa zilizozalishwa ndani ya nchi katika ule muda, na kinachoangaliwa ni ile value yake ya kile ambacho kimezalishwa. Na unapoongelea sasa GDP imekuwa kwa 1% au kwa 2%, maanake thamani ya uzalishaji wa vile vitu tunavyovipima umeongezeka kwa kiasi kile. Mfano, ndani ya GDP pia kama ilivyo kwenye mfumuko wa bei, uangalie kitu kimoja, kuna sectors mule ndani na kuna sectors ambazo zimekuwa sana na ambazo hazijakuwa sana. Na ukienda kwenye sekta moja moja utaona jinsi zinavyochangia kwenye hiyo GDP ambayo unaiongelea. Na of course kumekuwa kuna, nitumie neno labda criticism, watu kukosoa labda GDP sio njia sahihi ya kupima uchumi. Lakini mimi naambia watu siku zote, until when you get the alternative, tutaendelea kutumia ile ambayo inaweza katusaidia kujua angalau unapojaribu kuangalia uchumi wa nchi na unapoenda. Lakini bado kwa kiasi kikubwa ni nadharia zaidi, ni economic theory, ni nadharia zaidi ambayo inatumika. Na ndio maana utaona watu wanakwambia ukiangalia uchumi wa Tanzania, ulisema hapa ni uchumi wa kati wa chini, kinachoangaliwa ni nini? Inaangaliwa hiyo GDP yako, ile thamani yake, unagawa na idadi ya watu katika muda ule, ili upate kwa wastani kila mtu mmoja amepata kiasi gani au amezalisha kiasi gani kwa mwaka. Sasa hiyo isiwe reflective au inaweza isiwe halisia kwa kila mtu, kwa sababu imeangalia tu wastani. Na ukienda kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja utaanza kuona hizo tofauti. Na mtu anakuambia mbona GDP inakuwa, huyu mwingine yuko hivi na nini, kwa sababu kimeangaliwa kile ni kile wastani. Na ndio maana ukitaka kupima kabisa vipato vya watu lazima utumie njia nyingine ili ujue sasa vipato vya watu mmoja mmoja kwenye sekta husika, kwenye kazi wanazofanya, mishahara wanaolipwa, nini anazalisha, biashara ndogo, biashara za kati na vitu vingine viwandani na maeneo mengine. Lakini kwa kujibu swali lako, GDP kiufupi tu ni pato la taifa. Tunaangalia thamani ya vitu na mali zilizozalishwa na nchi katika kipindi fulani.
Na umesema kwamba hii ni nadharia kiuchumi. Ukiwa kama mtaalamu wa uchumi, wewe unafikiri ama una ushauri gani kwenye njia sahihi hasa ya kupima uchumi wetu, tutumie njia gani?
Nitamwachia pia dokta aongezee, kwa sababu ni dokta wa uchumi, lakini nitalijibu kwa upande wangu. Kumekuwa kuna baadhi ya njia zingine zimekuwa zikiwa developed kupima, kwa sababu hata ukitumia GNI bado unapita mule mule. Kwa sababu kwenye GDP unaangalia domestic, kile kilichozalishwa ndani. GNI unaangalia kile ambacho kimezalishwa nje. Lakini kuna kitu wanaita Human Development Index ambao unaangalia sasa maendeleo halisi ya watu. Unaangalia vitu kama upatikanaji wa maji, upatikanaji wa huduma za afya, upatikanaji wa mlo kwa siku, watu wanapata milo mingapi. Kwa mimi naamini kwamba tunapotaka kupima hali za maisha ya watu ziwe ni combination sasa ya kuangalia hiyo GDP na vitu ambavyo vina reflect uhalisia wa maisha ya watu ya kila siku, ili uweze kupata sasa picha halisi ya GDP na transition yake ya watu wa chini. Sababu kitu moja watu ambao labda wanashindwa kuelewa ni kwamba kinadharia pia ni kwamba watu walifikiri ukikuza uchumi huu mpana wa juu utaenda kwa watu wa chini, trickle down effect, right? Lakini bado ni nadharia kwamba haitokei, kwa sababu inategemea uchumi wenyewe unakuzwa na nini. Mfano mdogo, ukiangalia takwimu za mwaka jana, kwa mujibu wa Benki ya Dunia, sekta ambayo ilikuwa kuliko sekta zingine ilikuwa ni sekta ya fedha. Lakini sekta ya fedha inaajiri watu wangapi? Ukiangalia on average sekta ya fedha yote mabenki yote ukichukua na makampuni za bima na nani, hawafiki hata watu 100,000 ambao wameajiriwa katika hiyo sekta. Wakati kilimo ambayo inaajiri Tanzania 65% imekuwa kwa 4% mpaka 5%.
Kwa hiyo ili ukitaka kuona uhusiano kati wa ukuaji wa uchumi na hali za chini, lazima focus iwe kwenye sectors ambazo zinaajiri watu wengi na zinaweza zikatoa vipato kwa watu wengi, na hizo ndio sekta ukizikuza utaona effect yake. Lakini ukiwa unakuza sekta chache ambazo zinaajiri watu wachache na ile sekta ambayo inaajiri watu wengi ukuaji wake ni mdogo, huwezi kuona hiyo reflection ya uchumi na hali za watu.
Kwenye hilo unalolisema, sisi kama nchi tukoje hapo kwenye kukuza sekta ambazo moja kwa moja zinapeleka ajira kwa wananchi? Tuko kwenye hatua gani na kipi hakifanyiki?
Bado tuna kazi kubwa, kwa sababu ingawa kuna kazi kubwa inafanyika pia kwenye kusupport, mfano kilimo. Kilimo kimeongelewa mara nyingi sana, na of course kuna hiyo naita schools of thought, kuna mawazo tofauti. Mtu angesema no, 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 ukitaka kubadilisha hali za watu using'ang'anie kukuza kilimo. Kuza sekta nyingine ambayo itachagiza kilimo, labda viwanda na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia katika zile sekta ambazo ni za msingi ni kilimo, madini, uzalishaji na transportation. Na hizi sekta, kilimo mfano, tumeona kazi kubwa sana imefanyika. Na especially kwenye hii serikali ambayo iko madarakani sasa hivi iliweza kuongeza budget. Sasa hivi tumeenda zaidi ya 1 trillion, kitu ambacho hatujawahi kufika kwenye historia ya nchi hii. Na of course bado tuna kazi kubwa kwa sababu tumesaini mikataba kimataifa, inatakiwa budget ambayo ina kwenye sekta ya kilimo ifike angalau 10% ya pato ya budget nzima. Na bado hatujafika kule. Kwa hiyo mimi naamini tukienda huku tukifika kule itaweza kureflect hii kazi ambayo inafanyika sasa hivi. Lakini pia kwenye sekta ya ujenzi ambayo ndio pia inachangia kiasi kikubwa katika ule uchumi wa watu wengi, tumeona pia inasaidia especially kupitia miundombinu mikubwa serikali ambayo inafanya spending. Ukiangalia ripoti ya mwaka jana ya uchumi, sekta ya ujenzi peke yake ilichangia almost 7% mpaka 8% ya ukuaji wa uchumi. Kwa hiyo hizi zinasaidia na kuna kazi inafanyika, lakini bado kuna kazi kubwa inatakiwa ifanyike huko mbele. Labda mchumi anaweza kaongezea.
Doctor, yes, nilikuwa nakuja kwako.
Labda kwa kuongezea kwenye ili swala la ukuaji wa uchumi na umaskini. Amezungumzia swala moja zuri sana la kitu tunachoitwa pro-poor growth. Pro-poor growth tunaangalia ukuaji wa zile sekta ambazo ndio zinamhusu maskini zaidi au ndio zinazoajiri watu wengi zaidi kwenye uchumi. Kama alivyosema, tukiangalia sekta ya kilimo ndio inayoajiri watu wengi zaidi kwenye uchumi wetu, lakini ndio inayokuwa kidogo ukilinganisha na zile sekta kama za fedha alizotaja, za construction, mawasiliano ambazo zinaajiri watu wachache. Kwa hiyo hata ukiangalia ile athari zake kwenye maisha ya kawaida ya mwanadamu inakuwa ni mdogo ukilinganisha na sekta kama kilimo. Tukiangalia China imeweza kuwaondoa watu zaidi ya milioni 400 mpaka 600 katika kipindi cha miaka miongo minne kutoka kwenye umaskini kutokana na kuwekeza kwenye kilimo, na kilimo chake kikaweza kukua kwa zaidi ya 10%. Hiyo imewasaidia kuwaondoa maskini wengi kutoka kwenye watu wengi kutoka kwenye ule umaskini uliokithiri kuja kwenye kipato cha kati. Hivyo hivyo tukiangalia reforms ambazo serikali inafanya kwenye kilimo chetu sasa hivi, serikali iliyopo sasa hivi imekuja na ile project ya vijana inaitwa Building Better Tomorrow. Ina focus katika kuwajengea vijana uwezo, imelenga kuwajengea vijana uwezo kwenye uzalishaji, kwenye kilimo na ufugaji. Tumeona hata bajeti iliyosomwa ya mifugo na uvuvi juzi, tumeona mikakati iliyoko ya kuwajengea vijana uwezo kwenye ile eneo, sio tu kunenepesha ng'ombe na kuwauza, lakini pia wafikie na uwezo wa kuichakata ile nyama na kuuza. Kwenye kilimo vile vile tumeona kwenye hii project wanawajengea vijana uwezo wa kulima, lakini kuchakata yale mazao ili waweze kuadd value. Tukiweza kuongeza kasi ya uwekezaji kwenye hili eneo na kilimo chetu kikakua, tukafikia hizi asilimia angalau 10 na kuendelea juu, tutaweza tukaona uhusiano mkubwa sana kukua kwa uchumi wetu na kupungua kwa umaskini. Na uchumi unavyokuwa, tutaona watu wengi wanatoka kwenye sekta hii ya kilimo wanaenda kwenye hizi sekta zingine kadiri tunavyokuwa. Lakini ukiona idadi ya watu wanaajiriwa kwenye hizi sekta hawapungui, hasa kwenye kilimo kwenda hizi sekta zingine, bado hatujaweza kufikia yale mageuzi ya kiuchumi ambayo tunayatarajia. Hizi shares za hizi sekta au mchango wa hizi sekta kwenye ajira na pato la taifa lazima ubadilike kadiri uchumi unavyokuwa. Sasa hilo ni swala la msingi sana katika kuondoa umaskini.
Mimi napata shida kidogo, Dokta. Wataalamu ukisikia wanazungumza kuhusu hivi viwango vya uchumi ambavyo vinakuwa, lakini ukiangalia maisha ya maskini, umaskini unazidi kuongezeka. Tumekuwa tuna miradi ya kilimo tokea uhuru. Umeeleza vizuri, China wametumia miaka 40 kubadilisha uchumi wa watu wao. China wao waliwezaje na sisi inakuwaje tunakwama hapo hapo, tunashindwa kupunguza, yani kuleta vitu ambavyo tunaviona moja kwa moja vina impact maskini?
Ili ni kama tulivyosema mwanzo, ni namna gani maamuzi ya kisiasa yanaweza yakaathiri uchumi wetu. Katika zile 4R mwenzangu alizozungumzia za Mheshimiwa Rais, kuna issue ya mambo ya rebuilding, reforms. Yani reforms tunazungumzia mageuzi, na katika mageuzi tunazungumzia kule amezungumzia ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Sasa kwenye ya kiuchumi, katika serikali hii tunaona kuna nia ya dhati kabisa ya kuleta mageuzi ya kiuchumi, na hasa kwenye kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ya kimaendeleo kwenye hii sekta. Tumeona mikakati ya kuwekeza kwenye mbolea, tuweze kuwa na mbolea kutosheleza, kuwa na viwanda vyetu hapa kwa ajili ya uzalishaji. Tumeona uwekezaji kwenye sekta ya umwagiliaji. Ni kipindi ambacho tunaona kuna uwekezaji mkubwa sana kwenye hii sekta ya umwagiliaji, na tunavyojua umuhimu wa umwagiliaji, hatuwezi kutegemea maji ya mvua kuendesha kilimo cha kisasa ambacho kitaweza kututoa kwenye umaskini bila kuwa na miundombinu sahihi ya umwagiliaji. Tumeona uwekezaji kwenye hawa maafisa ugani, extension officers. Tumeona initiative hizi zote zikifanyika kwa pamoja. Nadhani kwa bajeti hii iliyosomwa tutarajie kuona mageuzi makubwa zaidi kwenye hii sekta, na tukiweza pia kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata masoko ambayo yatawapa bei stahiki kwa yale mazao yao wanayo yalima, tutaona tija pia kwenye vipato vya wakulima wetu, na hasa kwa kutumia haya masoko ambayo wakulima wetu wanaweza wakashiriki kupitia masoko ya bidhaa kama Tanzania Mercantile Exchange. Masoko kama haya yanasaidia yale mazao tunayoyauza kule yanapata bei za juu sokoni ukilinganisha na masoko ya kawaida. Kwa hiyo tukiendelea kuwekeza kwenye miundombinu namna hii kwenye hii sekta, kuna nafasi kubwa sana ya kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta yetu ya kilimo na kupunguza umaskini wa watu wetu.
Ukisikia uchumi shirikishi unaelewa nini, daktari? Na pengine unafikiri viashiria vipi vinaweza kueleza ama kuonesha kwamba uchumi wa taifa fulani ni shirikishi?
Uchumi shirikishi kwa kitaalamu wanasema inclusive economy. Huu ni uchumi ambao kwa namna moja au nyingine unawahusisha watu wote katika jamii bila kujali kipato chake, uraia wake, dini yake au hali yake ya kiafya, kwa maana ya disability. Na huu uchumi lazima uthamini mchango wa hawa watu kama wafanyakazi, kama wajasiriamali au kama wamiliki wa biashara mbalimbali, na kuhakikisha kwamba wote wanapata nafasi sawa kwenye kushiriki kwenye huu uchumi. Huu ndo tunaita uchumi shirikishi. Na uchumi wa aina hii una viashiria kadhaa ambavyo tutakuonyesha kwamba huu uchumi ni shirikishi. Kiashiria cha kwanza ni kitu kinachoitwa participation, ushirikishwaji. Ni namna gani wadau wote katika uchumi wanapata nafasi sawa ya kushiriki kwenye sectors mbalimbali na fursa mbalimbali zinazojitokeza kwenye huu uchumi, na namna gani kila mmoja anapata nafasi ya kuplay part yake, kutoa mchango wake. Kiashiria kingine ni swala zima la ukuaji, uchumi ambao unakuwa na hasa katika yale maeneo ambayo watu wengi wanapata vipato vyao au ajira zao, wana derive income yao kutoka kule na ajira zao. Kama Huu uchumi haukui na vipato vya watu havikui, then huu uchumi hauwezi kuwa shirikishi. Lakini kama unakuwa na vipato vya watu vinakuwa, huu uchumi una kila sababu ya kuwa na sifa za kuwa shirikishi. Kiashiria kingine, kuna swala la kusema la equity au usawa. Ni namna gani pia watu wanapata haki sawa ya kushiriki kwenye kuendeleza nafasi za kiuchumi au fursa za kiuchumi katika huu uchumi. Hiyo ni kiashiria kingine kikubwa sana. Kama tulivyosema, bila kujali dini, ukabila au status ya mtu, hadhi ya mtu katika ule uchumi, watu wote wapate haki sawa. Vile vile kuna swala la sustainability au uendelevu. Huu uchumi lazima uweze kutupa vipato ambavyo vitajali vizazi vya sasa na vizazi vya baadaye, uwe intergenerational. Kizazi cha sasa na cha baadaye kiweze kunufaika na huu uchumi, na sio tu kizazi cha leo alafu haujali kizazi cha baadaye. Kwa maana kwamba resources au mali tunazozalisha katika uchumi huu, vizazi vijavyo vinaweza vikaurithi na kuuendeleza. Lakini kingine cha mwisho ni ustahimilivu wa huu uchumi, stability. Kwa maana kwamba huu uchumi lazima uweze kuwa stahimilivu katika nyanja mbalimbali, katika sectors mbalimbali. Sasa uchumi ambao unaweza ukawa na viashiria vyote hivi, kuna dalili za huu uchumi kuwa shirikishi na kuhakikisha kwamba watu wote wanapata nafasi sawa ya kushiriki kwenye ujenzi wa uchumi wao.
Umemsikia daktari alivyoeleza. Nataka nipate nawe kwa mtazamo wako, lakini tuweke katika namna ambayo anayeuza karanga huko barabarani anaweza akatuelewa kwamba tunaposema uchumi shirikishi kwenye uchumi wetu wa Kitanzania, unafikiri unaweza ukamshirikisha yule maskini ambaye ni wa kawaida kabisa na akaona kwamba uchumi wangu unanizingatia, kwamba nashirikishwa, ninazingatiwa, ninapata nafasi sawa kama alivyokuwa anaeleza mtaalamu?
Unafikiri tukiangalia, napenda dokta ameelezea kwenye tafsiri ambayo ni pana ya kisomi ili kuweza kuweka vitu rahisi kuvielezea. Labda mimi niongelee mtaani kama unavyosema wewe, vitu gani ambavyo mtu anaweza akaviona haraka haraka pia. Ameongelea watu kushiriki, na moja ya namna watu kushiriki ni kufanya shughuli zao za kiuchumi, hasa biashara ndogo na za kati ambazo ndo kwenye nchi yoyote duniani ndo zinaendesha uchumi. Marekani ndo uchumi mkubwa duniani, lakini biashara ndogo ndo zina drive uchumi wa Marekani, small businesses. Lakini hizi biashara ziweze kuchangia kwenye hayo maendeleo ya uchumi na wao wa benefit, wanatakiwa waangaliwe changamoto zao ni nini na zile changamoto zao zitatuliwe. Na moja changamoto kubwa ni upatikanaji wa mitaji. Kwa hiyo tunafanyaje kutumia mfumo wetu wa kifedha kuhakikisha kwamba watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo na za kati pia waweze kupata mitaji ambao wale wakubwa wanapata. Kama alivyosema dokta kwamba usisegregate, kwamba mimi nikienda pia niweze kupata access. Sasa unafanyaje? Mifumo ya kibenki haijatengenezwa kwa ajili ya watu wa chini in most cases, unless kama benki ile iwe ni specific kwa ajili ya watu wa chini. Mifumo ya kibenki imetengenezwa katika nadharia za kibepari, kwamba wale walionacho ndo wanapewa, kwamba kama una dhamana huwezi kupewa mkopo, maana yake lazima uwe nacho kwanza. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba lazima utumie mifumo mingine nje ya kibenki ili hawa watu pia waweze kupata mitaji. Sasa serikali inafanya nini? Tunajua kwa Tanzania moja ya njia ambazo zimejaribu kutumika ni kuchukua makusanyo ya halmashauri ambayo yanatoka wapi? Yanatoka kwa wale watu wa pale, wakiwemo wale wafanyabiashara wadogo, wanakusanya zile hela. Zile hela ukizikusanya ukazipeleka kwenye mifumo ya kibenki, huyu mjasiriamali mdogo ambaye hana dhamana akienda kwenye hii benki hawezi kupata mtaji. Kwa lazima mtengenezee mfumo wake ambao ni shirikishi, kutumia neno inclusive, aweze kupata ile mitaji. Ndio maana tukasema basi 10% ya hayo mapato wapewe mitaji vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Bado unaendelea kuwa inclusive. Changamoto iko hapo. Kwa hiyo kama tukiweza kuiaddress hiyo, nadhani tunafahamu Mheshimiwa Rais mwenyewe aliingilia akasema labda utaratibu sio mzuri, uangalie utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Sisi wengine ambao tuko kwenye sekta ya fedha tunaona bado kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike ili kusaidia hizo fedha ziweze kuwafikia watu bila kujali hawa watu wametoka wapi, kwa sababu bado hata vile vigezo haviko inclusive, vinafanya watu wengine washindwe kupata ile mikopo. That's one area. Lakini eneo lingine ni mikopo yenyewe ambayo inatoka kwenye sekta za kibenki.
Ukienda sasa hivi Tanzania, mabenki yote yanatoa mikopo zaidi ya trilioni 20. Na katika hii mikopo karibia 30% ya hii mikopo inaenda kwa watu ambao wameajiriwa, personal loans wanaita, ambao anaenda anataka gari, anataka kununua nyumba, anataka kufanya vitu vingine. Na zile sekta ambazo ni za msingi zilikuwa zinaongelewa hapa, ambazo ndo zimeajiri watu wengi, zinapata kiasi kidogo sana za hii mikopo. Mfano kilimo inachangia pato la taifa 26% mpaka 27%, inaajiri watu 65%, inakupa malighafi za viwandani karibia 65%, na inakupa uhakika wa chakula kwa maana food security 100%. Lakini wanapata chini ya 10% ya mikopo yote inayotolewa na sekta ya kibenki. Ukitaka uchumi wako uwe inclusive, lazima uhakikishe kwamba hata mikopo inayotolewa na fedha zinazotolewa na mifumo ya kifedha iwe inatosheleza kusaidia sekta kama ya kilimo kuweza kukua. Hivi tunavyosema kwamba tunataka tutoe sekta ya kilimo kuacha kukua kwa 4% mpaka 5% iende, Dr. kwa anasema mpaka 10%, unahitaji uwekezaji, unahitaji investment. Na hela zinatoka wapi? Moja ya njia ya kupata hizo hela ni kwenye mifumo ya kibenki. Lakini mifumo ya kibenki bado iko nje kusaidia hii sekta iweze kukua. Takwimu zinaonyesha 70% mpaka 80% ya wakulima Tanzania wanalima kati ya nusu eka mpaka eka 2 au mpaka eka 2.5. Kwa tija ni ndogo sana. Huwezi kutransform ukamtoa mtu kwenye umaskini anayelima eka 2 mpaka eka 3. Huwezi hata ufanye nini. Kwa lazima uhakikishe kwamba uongeze kwanza tija inayopatikana kwa maana productivity per acre, lakini pia lazima umuongezee acreage kiasi gani analima ili kipato chake kitoke sasa kwenye kuwa kidogo kuwa kikubwa. Lakini kufanya hii transition inahitaji investment. Na ndio maana nasema katika na muda of course, lakini katika sekta ya kifedha lazima i play part yake kuweza kuhakikisha. Of course tunajua serikali imefanya kuwa na sekta na benki ya kilimo ambayo bado inahitaji kuwekewa mtaji mkubwa zaidi ili iweze kusaidia mambo kama hayo. Kwa hiyo utaona katika maeneo kama haya mawili, mitaji kwenye sekta zile za msingi, mitaji kwa ajili ya vijana, na vijana ndio wengi kwenye population. Kama huwezi kutengenezea mazingira mazuri, wao watabaki kuwa watazamaji wa uchumi, wakati wengine wachache wataendelea kuwa wafaidikaji ambao ndio biashara zao zitakuwa na watapata hiyo mitaji na wataendelea kuajiri wale vijana ambao hawawezi kutransform maisha yao.
Dokta, kumekuwa kuna hii ishu ya vipaumbele vya kila awamu ambayo inaongoza kwenye masuala ya uchumi na sera zetu za kiuchumi na maendeleo. Na moja ya vitu ambavyo wengi huwa wanauliza ni kwamba kila awamu inakuwa ina ajenda yake na inakuwa ina kipaumbele chake, na saa nyingine inapobadilika ile ajenda inakuwa haijakamilika na yule anayekuja haikamilishi, naye anakuja na ajenda yake. Hii unafikiri kwa kiwango gani inaweza ikaathiri ukuaji wa uchumi wa Tanzania?
Asante sana. Swala la utashi wa kisiasa kwenye kila awamu inayoongoza ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi. Kwa mfano, kwa Tanzania almost kila awamu imekuwa na kauli mbiu yake. Lakini kwa haraka haraka tukiangalia hizi regime mbili zilizopita, hizi awamu mbili, awamu ya serikali ya tano ilikuwa na mkakati wa kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya kimaendeleo, na ni miradi ambayo inachukua hela nyingi sana za walipa kodi, na ni miradi ambayo ina athari chanya kubwa sana kwenye kukuza uchumi wetu na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ni miradi ya kimkakati kama tulivyosikia, ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge railway, ujenzi wa viwanja vya ndege, ujenzi wa miradi ya umeme kama Mwalimu Nyerere Hydropower Project na miradi mingine ambayo ni ya kimkakati. Hii miradi kama yote hii ilianzishwa na awamu ya serikali ya tano, na awamu ya serikali ya sita ilivyokuja ikaendeleza pale serikali ya awamu ya tano ilipoishia. Kwa hiyo kumekuwa na continuity. Kwa hiyo tuna na mwendelezo kwa maana nyingine. Kwa hiyo tumeona kutokana na ule utashi wa serikali ya awamu iliyopo madarakani, na hii ni kutokana pia na ile tunayoita election manifesto ya chama, maana ilani ya uchaguzi ya chama.
Maana serikali iliyoko madarakani pia inatekeleza yale ambayo iliahidi katika ilani yake ya uchaguzi. Na kwa sababu yote haya tumeona kwenye ilani ya chama kwenye serikali ya awamu ya tano na ya sita yamekuwa yakipewa msisitizo au mkazo. Tumeona hizi serikali zote zilipoingia zimekuwa na mwendelezo. Kwa hiyo unaweza kuona ule utashi wa kisiasa kati ya hizi serikali mbili za awamu ya tano na ya sita zimesaidia kuchochea kuhakikisha kwamba ile miradi iliyoanzishwa na serikali iliyotangulia imeweza kuendelezwa na kumaliziwa na serikali inayofuatia. Sasa haya yote yasingewezekana kama sio kuwa na maono na utashi wa kisiasa wa serikali ambayo ipo madarakani.
Mtaalamu, unafikiri ilikuja ile ambayo alisema dokta, ukizingatia kwamba kwa mfano awamu ya tano wimbo mkubwa ulikuwa tunausikia ni Tanzania ya viwanda. Sasa hivi tunasikia kazi iendelee, kwa maana tunaifungua Tanzania kidiplomasia zaidi. Kwa hili ambalo amelieleza, hii continuity tunaiona inafanya kazi kwa pace ambayo tunaitaka.
Ya, nafikiri kama alivyosema, inawezekana kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuwa ni makamu wa rais nyuma kwenye hii awamu ya tano, imekuwa ni chachu nzuri ya yeye kuendelea na vitu, kwa sababu alikuwa ni sehemu ya timu wakati wanatoa ahadi kwenye ilani ya uchaguzi, kwa lazima waendelee na kile ambacho walikuwa wameahidi. Na ni muhimu sana ikaendelea hivyo. Na njia nyepesi mimi nayoamini ya kuwa na hiyo continuity, mbali ya kuwa na utashi wa kisiasa, ni kuanisha kati ya ilani ya chama husika, haijalishi chama gani, na ule mpango wa maendeleo wa muda mrefu wa nchi. Kwa sababu sisi tumekuwa tuna kitu tunaita Vision 2025 ambayo ilianza mwaka 2000 na inaenda kuisha sasa hivi, na sasa hivi tumeshaanza maandalizi ya kwenda kwenye Vision 2050. Sasa unauanisha vipi ilani yako ya chama na vision ya ile nchi? Kwa sababu unatakiwa as you implement, unapokuwa unatekeleza ilani yako ya uchaguzi, unatakiwa pia unatekeleza ile vision yako ya muda mrefu. Kwa hiyo yeyote atakayeingia madarakani, the first thing ambacho anatakiwa angalie ni vision inasemaje kwa miaka 5 ijayo. Kwa sababu uzuri utaona sasa hivi vision ilikuwa inakatakata kwenye vipindi vya miaka mitano mitano, na ilani ya uchaguzi ni ya miaka 5. Kwa hiyo unapotengeneza ilani ya uchaguzi, usifanye as a separate document na azizungumzi na ile vision ya nchi na kile vile vile vipindi vya miaka 5. So that's one of the areas ambazo nimeona kidogo inafanyiwa kazi. Lakini hapo mwingine kuhusu uendelevu wa miradi, hii miradi ya kimkakati. Unajua unapoongelea uendelezaji wa miradi, sustainability, kuna vitu vingi sana ambavyo viko involved katika hilo swala. Number one, kwanza ni selection ya hiyo miradi. Unachagua mradi, unaenda kuaddress nini? Je, ule mradi una address vipaumbele vya nchi, mahitaji ya nchi at that particular time? Kwa sababu wewe unaangalia sisi kama Tanzania sasa hivi vitu gani vya msingi ambavyo ukivi knock off unaweza ku unlock uchumi na watu wengi wakafaidika. Miradi yako lazima iende pale, inock pale, number one. Number two, una finance vipi hiyo miradi? Kwa sababu kama hautakuwa na right financing mechanism ya kufinance ile miradi, maana yake ukikosa ile financing ikiwa cut off, mradi unasimama. Na tumeona baadhi ya miradi inakuwa stalled kwa sababu aina ya financing ambayo inaenda pale sio sahihi. Na mimi ni muumini kwamba miradi mikubwa ya serikali isiwe finance na mikopo, kwa sababu two things. Number one, mkopo wenyewe sio endelevu. Number two, unaongeza deni la taifa. Wakati miradi hii mikubwa ingeweza kufanywa kwa utaratibu wa ubia kati wa sekta binafsi na sekta ya umma, kwa maana ya PPP, ili iwe endelevu. Lakini kitu cha tatu na cha msingi ambacho kinaendana sana na hii mada ya siasa na uchumi, utashi wa kisiasa na vitu vingine, kuna kitu kinaitwa meritocracy, ambayo ilikuwa ndo moja ya chachu kwa nini Singapore iliendelea. Meritocracy ni kitendo cha kuteua watu kutokana na sifa zao, based on merits. Sasa wewe unaanzisha miradi hii mikubwa ya kimkakati, nani anaendesha ile miradi? Leo hii tunaongelea mashirika ya umma. Kila siku CAG anaongelea kuhusu ubadhirifu na utendaji wa haya mashirika. Mashirika ya umma ambayo ni zaidi ya 200, serikali imeinvest zaidi ya trilioni 70, more than 70 trillion. Issue ni kwamba unampa nani kuendesha haya mashirika? Watu wana sifa? Bodi, wajumbe wa bodi wana sifa? Mwenyekiti wa bodi ana sifa? Mkurugenzi na management yake wana sifa?
Hii pia ina mchango mkubwa sana kwenye uendelevu wa hii miradi, kwa sababu the same people ambao ataendesha mradi wa SGR, same people ataendesha mradi wa umeme, same people atasimamia shirika lako la ndege, same people atasimamia barabara na vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana pia, mbali ya kuiangalia hii miradi na connection yake kati ya uendelevu, ilani ya uchaguzi, mipango ya muda mrefu, lakini lazima ujue who are the people, ni watu gani wanapewa nafasi ya kuisimamia na kuja kuiendeleza ile miradi kwa muda mrefu.
Umezungumzia swala la financing na miradi mingi ambayo sisi kama nchi tunayo ni miradi ambayo tunafanya kwa fedha zetu na fedha za mikopo kutoka nje, na kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba hii mikopo ambayo tunaopewa sio rafiki sana sana kwetu. Ukitazama kwa mfano miradi ambayo tunafanya kupitia IDA, ikiwemo hii SGR, ikiwemo na mingine, tuliona hapa kuna kipindi SGR ilisimama kidogo kutokana na maneno ambayo hayo unasema financing ilileta shida. Tunaweza kutengenezaje urari wa kwamba, kwa sababu umezungumzia PPP na mashaka kwamba tuna watu kwenye private sector ambao wana capacity hiyo unayoitaja kufanya PPP na serikali, tunawekaje urari kwamba tusiwe tunakopa kwenye huku ambapo kuna pengine mikopo nafuu lakini ina athari kubwa, tukatengeneza njia ambayo tukashirikiana sisi kwa wenyewe na tukaweza kuleta maendeleo yanayotakiwa?
No, swala la fedha kwanza lina miundo mingi sana, models ziko nyingi sana. Nimesema tu PPP kama mojawapo. Utafuatilia hapa nyuma, kabla hii session nilikuwa naongea na dokta kuhusu masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Kuna kitu kinaitwa hati fungani ya miundombinu, infrastructure bonds. Zinaweza zikatumika, serikali ika-issue ile bond, na isiwe tu kwa ajili ya wakazi wa ile nchi peke yake, ikawa ni international, zinaitwa sovereign bonds, na nchi zingine zikashiriki na serikali ika raise capital na ikaenda kajenga hiyo miundombinu ambayo unaisema. Number one. Number two, kwenye PPP sio lazima wale ambao wanashiriki wawe ni makampuni ya ndani. Kwa hiyo usije ukaangalia sekta binafsi ya ndani ukasema ni ndogo, hawezi ukafanya labda mradi wa dola bilioni 2, unaita pia makampuni ya nje. Isipokuwa kwenye ile ile spirit ya uchumi shirikishi, hakikisha kwamba wale watakaokuja kufanya hii miradi washirikiane na makampuni ya ndani ili yajengewe uwezo, yapate teknolojia, yajenge pia uwezo wao mtaji kidogo kidogo, ili ile shirika likiondoka ule uwezo umebaki kwenye makampuni ya ndani, ili mradi utakaofuata hutamhitaji tena ule wa nje, kwa sababu umesha capacitate yule mtu wako wa ndani. Lakini la pili, unaweza ukafanya miradi hii mikubwa na ukaleta watu wa nje na wakafanya miradi, lakini ile hela yote ikawa inatoka inaenda kule. Kwa hiyo lazima uwe na mechanism ya kuweza kubakiza kile kibaki hapa na kiweze kuwa na impact kwenye huo uchumi wako ambao unaongelea. So mifumo ya kifedha iko mingi ambayo inaweza ikatumika nje ya kukopa, na hata kama ukiamua kukopa basi tuendelee kukopa ile ambayo zinaitwa concessional loans, ambayo cost yake ni ndogo na ni mikopo ya muda mrefu badala ya kwenda kukopa kibiashara. Na hii kukopa kibiashara ina athari zake zingine kiuchumi, tunaita crowding effect. Mfano, ukienda kwenye deni la ndani la nchi, karibia asilimia 50 ya lile deni wanashikilia mabenki pamoja na mifuko ya pensheni. Wao badala ya kufanya shughuli zao wamechukua zile hela wameenda kununua mfano hati fungani, ambayo ndio sehemu kubwa ya deni la ndani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba badala ya wao zile hela kufanya shughuli zingine za kiuchumi muhimu kama mabenki kukopesha small businesses na vitu vingine, pension fund kufanya miradi kama affordable housing na nini kwa ajili ya wanachama wake na watu wengine, wanachukua sehemu kubwa ya fedha zao wanaenda kuikopesha serikali, na serikali wanatumia zile fedha kwa ajili ya hiyo miradi. Ukipunguza hiyo, maana yake serikali itatumia njia zingine, na hao mabwana watakosa sehemu ya kupeleka zile hela kwenye hati fungani, itabidi watafute njia zingine ambazo ni shirikishi, watapeleka zile hela na zitakuwa zina athari kubwa zaidi kwenye uchumi.
Dokta, ulikuwa unazungumza kuhusu kilimo hapa. Mbali na kilimo, unafikiri kuna sekta gani nyingine ambayo ni shirikishi, kwa maana ina uchumi shirikishi kwa wananchi moja kwa moja?
Ya, unajua kilimo hapa tulitoa mfano, lakini tunasema zile sekta nyingine ambazo zinatoa ajira kubwa kwa watu walio wengi, zile sekta ambazo watu wengi wanapata vipato vyao kutoka kule. Kwa hiyo ukiachana na kilimo, kuna sekta kama ya ufugaji na uvuvi, kuna utalii. Hizi ni baadhi tu ya sekta ambazo tumeona zina nafasi kama tukiweza kuwekeza kule, tukahakikisha kwamba watu wengi wanaoshiriki kwenye hizi sekta tunawekea mazingira sahihi, wakaweza kukuza mitaji yao, Ni sectors ambazo pia tunaona zina nafasi kubwa kama kilimo kuweza kuwatoa watu wetu kwenye umaskini.
Na tunaweza tukatumiaje hizi sekta zingine kama za digital teknolojia kwenye kuhakikisha kwamba pia zinapeleka au zinafanya hii uchumi shirikishi na kwenda moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu ndo dunia ilipo sasa.
Yeah. Actually hiyo wanasema digital economy.
Naam.
Tanzania nafikiri kuna haja, na nimeona kwenye sera mpya ya elimu na nafikiri na sera mpya ya sayansi na teknolojia ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza hizi hubs, mnaita nini? Vizimba, eh?
Viota nafikiri kitu kama hicho.
Viota sijui, nafikiri kwa ajili ya vijana wetu waweze kujengewa uwezo wa kuhakikisha kwamba tunapotoka kule vyuoni au hivyo vya kiufundi tunatoka na zile idea zetu za kibiashara, mawazo yetu ya kibiashara au ya ki startups, sijui kwa Kiswahili tutazihitaji hizi biashara changa. Hawa vijana wanapotoka kule vyuoni na haya mawazo yao waweze kwenda kuziactualize, ziweze kwenda waweze kwenda kuzianzisha. Tumeona kwenye mataifa kama India. India wanasema wao wanataka miaka mingine 50 ijayo wawe ndio industrial hub of the world, kuhakikisha kwamba wanafunzi wao wote wanaotoka chuoni na yale mawazo yao ya hizi biashara changa wanaweza kupata mitaji ya kwenda kuianzisha. Na hii inawezekana tu kwa kuweka miundombinu stahiki, kwa maana kwamba hawa vijana lazima wawe wapate hizi incubation centers au hubs ambazo wanavyotoka kule chuoni wanaweza wakawa hosted kwa muda ili waweze kuanza kuboresha yale mawazo yao waliotoka nayo kule na waweze kwenda kuyafanyia kazi, lakini pia na kuunganisha na hizi sekta za kifedha ili waweze kupata mitaji. Tukiweza kuwawezesha namna hiyo, kuna uwezo mkubwa pia na hii sekta ya uchumi wa kidigitali ukaweza kuhakikisha kwamba vijana wengi, vijana kwa wasichana, wanapata ajira na kushiriki kwenye uchumi ambao ni shirikishi.
Unajua shida ya vijana wengi wanaona kama vile hawaaminiki, hawakopesheki, hawawezi kupata hiyo mitaji ama hiyo amana ama hiyo dhamana ambao wanaitafuta, na kwa bahati mbaya wao ndio ambao kwa sasa wana constitute almost yani wanatoa idadi kubwa ya uwakilishi kwenye taifa. Sasa tunaweza tukalibebaje ili kundi likatoka kwenye hiyo dhana likija kwenye dhana ya kwamba wao pia wanaweza wakawa sehemu ama wakawa drivers wa uchumi wa nchi zao?
Unajua, kwanza lazima kitu moja ufahamu, kwa mikakati ya kusaidia vijana lazima iwe very specific. Kuna zile dynamics za vijana, yaani huwezi kutumia mikakati ya kuendeleza uchumi uliotumia miaka 50 iliyopita ukaitumia leo, they won't apply kwa sababu ya dynamics za vijana na hali zilivyo za vijana. Kwa kuna maeneo mengi sana unaweza ukayafanyia kazi ili kuweza kusaidia vijana kuwatoa pale walipo. Nakupa mfano mdogo sana. Mara nyingi sana utaona kauli za kisiasa zinatumika, naambia vijana wajiajiri, changamkieni fursa. Umeelewa?
Ndio.
Kuchangamkia fursa ni kama vile ni kitu unaweza tukwenda kwenye bomba la maji ukafungua ukaweka.
Ukafungua.
Kwa hiyo lazima tujue inaenda beyond that. Lazima ujue pale walipo wana changamoto zipi za kwenda kule. Juzi hapa niliona kampuni moja, naweza nisitaje, imetangaza ajira, watu wataajiriwa. Sehemu walizoambiwa watu waende kwa ajili ya usaili, interview, zilikuwa zimefurika. That tells you changamoto ambazo ziko pale. Lakini kitu kingine kuhusu vijana na teknolojia na namna ya kuwasaidia, mimi naamini kwamba sio tu swala la mitaji, kuna swala zima kwanza la mindset na mifumo yetu ya elimu. Lazima watu watoke kwenye vyuo wameandaliwa in a way kwamba wanaweza wakaona potential zao, wanaweza wakaelewa namna ya kupata hizo fursa na wanaweza wakajiajiri baada ya kupewa hizo tools ambazo ni muhimu. Kwa sababu kumwambia tu mtu ajiajiri peke yake na ukampa hela is not enough. Lazima uweze kumsaidia na vitu vingine. Kwa programs hizo ambazo ndio zifanyike. Ameongea doctor hapa kuwa na hivyo, nafikiri vinaitwa viatamizi, hizo incubators and accelerators, unakuwa nazo all over places na zinakuwa zina uwezo. Unaweza kupiga simu na kijana sasa hivi akwambia bana Salo, mimi na wazo na idea yangu, naomba unisaidie. Sasa unamsaidiaje? Kama huwezi niambie niende wapi?
Anataka zile ABC za mwanzo kabisa ambazo anatakiwa apate huo msaada. Lakini reality ambayo unaona kama vile haija sink in kwa watu ambao wanatengeneza sera ni kwamba takwimu zilizopo zinaonyesha karibia vijana milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka. The question is, wanatoka wapi? Wanatoka wapi? Kwa hawa ni kuna dropout na kuna graduates. Sisi tunafanya jitihada za kuongeza mikopo kwenye elimu ya juu. Tunajenga new universities mpya, tunaongeza capacity hizi universities. Unajua maana yake? Maana yake kwamba una create potential unemployed youth ambao wataingia kwenye soko. Lakini rate ya uchumi haikui kwenye same kasi ya kuweza kuabsorb wale vijana. Kwa hiyo solution la vijana wa Tanzania leo hii sio ajira. Mimi naamini solution ni ujasiriamali, entrepreneurship. Lazima wapewe mechanism zote vijana waweze kujiajiri. Watu wakaajiriwa wataajiriwa. Mimi naambia siku zote, ukiangalia kiasi cha uwekezaji ambao umeingia Tanzania kupitia kituo cha uwekezaji cha Tanzania TIC ni mabilioni ya fedha. Wewe kila siku ukiona imetangazwa mradi, utasikia huu mradi huu una thamani ya dola milioni 250. Next question jiulize, itaajiri watu wangapi? Utasikia itatoa ajira kwa watu 16,000. Umeelewa? Lakini chukua wewe dola milioni 250 alafu chakata kama mitaji kwa vijana, how many jobs utacreate humu ndani? Kwa hiyo lazima uangalie hilo kwamba investment zinazofanyika tunazidirect wapi ili kuweza kuabsorb au vijana ambao wanaingia sokoni kila mwaka. Lakini kitu kingine ambacho mimi nachosema kila siku ni kwamba lazima tukubali, wewe umeongelea hapa teknolojia, jinsi gani inakuwa integrated kwenye mambo yote ambayo tunafanya. Ukiangalia takwimu za watu ambao wanatumia huduma za kibenki leo hii Tanzania ni asilimia 22 tu, wanaitwa formally banked, 22% ya population. Lakini ukiangalia wale ambao pia wanatumia simu za mkononi kupata huduma za kifedha ina shoot mpaka zaidi ya asilimia 60. Kwa maana ya hii kitendo tu cha mobile technology imeweza kuwaingiza watu kwenye huo uchumi shirikishi kuweza kupata hizo huduma. Same technology zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuwapa watu mitaji, same technology zinaweza zikatumika kuwapa watu elimu, same technology zinaweza zikatumika kuwapa watu mentorship, same technology zinaweza zikatumika kuwapa watu coaching na kubadilisha mindset zao na wakaweza kufanya yale mambo ambayo tunafikiri vijana ndio wafanye. Kwa hiyo tusilaumu tu kwamba hamfanyi, hamchangamkii fursa, hamjiajiri, tusilaumu. Lazima ujue kwanza vyuo vyetu vyenyewe, nilikuwa na mchallenge doctor kwamba vyuo vina produce nani? Vina produce nani?
Tuna vijana wa aina gani?
Vijana wa aina gani? Yule kijana unamproduce alafu unamwambia ajiajiri, anaweza? Can he see the difference kati ya kujiajiri na kuajiriwa? Kwa hiyo lazima to overhaul the whole system ya kuanzia mifumo ya elimu na mpaka mtu anavyo transition anapoingia sokoni na mambo mengine kama hayo. Nilikuwa nasema hapa majuzi kwamba hii mitaji ya asilimia 10 ya vijana usipeleke benki. So this is my call again. Usipeleke benki. Najua mingine inaenda benki.
Yote ndio inaenda benki, sio mfumo mpya unakuja huko.
Kwa hiyo wanataka wa pilot. But nasema tena usipeleke benki. Kwa sababu benki ndio hapo unasema wewe. Unasema kijana anaogopa kwenda kujiajiri. Ataogopa zaidi kwenda benki, kwenda kuomba huo mtaji kwa sababu anaona kwamba benki, this is not for me. Lazima umtengenezee structures za mitaji ambazo iko friendly kwake yeye, iwe rahisi yeye mwenyewe kuweza kuifikia na kuweza kujiajiri. Kwa lazima tu devise mechanisms ambazo ni bora, ziko youth friendly, hazina hayo masharti ambayo benki inataka, vijana waone iko relevant kwao, kama vile anavyoenda kwenye betting house na kubeti, the easy anayoona yeye kuingia mule ndani inatakiwa iwe the same easy ambayo anatakiwa aione anapoenda kutafuta mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara.
Umezungumza vizuri kuhusiana na teknolojia na namna ambavyo tunaweza tukatumia teknolojia kwenye kuhakikisha kwamba inakuwa mbadala wa kutoa mitaji na kutoa ajira kwa vijana. Nataka nifahamu serikali inawezaje kusawazisha nafasi yake katika kudhibiti uchumi, lakini hapo hapo kuhimiza ukuaji wa sekta binafsi na kumlinda mlaji wa mwisho, ukizingatia sasa hivi tumeona kumeibuka miradi mingi sana kupitia njia za simu, apps hizi ambazo zinatoa mikopo, na mikopo imekuwa sio rafiki sana kwa hawa walaji wa mwisho, na saa nyingine wanakuwa wanapata usumbufu mkubwa sana wao pamoja na ndugu zao wa karibu. Hili limekaje?
Yeah, mimi nafikiri teknolojia lazima itumike kwa uangalifu, responsibly. Sio kwamba teknolojia basi ukaiamua kuiacha. Sababu hata leo hii ukiangalia mfano sarafu ya kidijitali, labda Bitcoin kama one of the cryptocurrencies, inaweza ikatumika na ikaleta transformation kubwa kwa sababu iko decentralized, lakini pia inaweza ikatumika kwa sababu haina traceability, inaweza ikatumika kufinance vitu ambavyo sio halal kwenye ule uchumi na ikaleta matatizo makubwa. Kwa hiyo technology ni jinsi ambavyo sisi tutakamua kuitumia, tutakavyo embrace na kuweka mifumo mizuri. Mfano, unaongelea mikopo. Watu wamesema mikopo labda kidijitali, kausha damu and all that. Tunajua kabisa Tanzania taasisi hairuhusiwi kutoa mikopo kama haijasajiliwa na Benki Kuu. Kwa hiyo Benki Kuu itaingia kuangalia hii mikopo inayotolewa ni aina gani, nani anatoa na kama iko wazi kwa yule anayechukua, transparency, kwa sababu this is the problem. Unajua na elimu itolewe. Unajua mtu akiambiwa kwa mwezi utachajiwa riba 2% anaona kiasi kidogo. Lakini hii ni 24% kwa mwaka. Kwa hiyo biashara yake, the first thing biashara inatakiwa ifanye kwanza, impe kwanza gross ya 24% kabla hajalipa gharama zingine ili aweze kulipa ule mkopo. Short of that hawezi kulipa ule mkopo. Itafika muda wa kulipa, itabidi akope tena ili alipe ule mkopo. Kwa hiyo unawaingiza watu kwenye vitu tunaita debt cycles. Wanakuwa na madeni na madeni na madeni.
Unakopa ulipe deni.
Yes. Kwa hiyo huwezi kuwatoa watu kwenye na uchumi wako kawashirikishi. Kwa hiyo teknolojia itumike, lakini tahadhari. Serikali inapokuwa inapata nafasi za kupromote vitu kama teknolojia, especially teknolojia za kisasa, kwanza kitu kimoja lazima ufahamu, huwezi kuzuia. Mfano swala la artificial intelligence sasa hivi huwezi kuzuia, whether unataka utaki, it will happen. Wewe unatakiwa tu ujipange jinsi gani unai embrace. Namba mbili, lazima serikali ijue when to regulate and when to facilitate. So muda wote wewe una regulate, regulate, regulate.
Kudhibiti, sio muda wote unadhibiti.
So muda wote wa kudhibiti, kwa sababu utazuia growth. Kwa sababu kuna vitu vingine ni vipi lazima viwe tested kabla hujaviregulate. Kwa lazima uweke nchi zingine, na Tanzania ndio maana tunaenda huko, kuna utaratibu unaitwa sandboxes, kwamba ile teknolojia mpya unaipa kama regulations za majaribio, lakini hauibind sana, ila unaiangalia ili kumprotect yule mtumiaji wako wa mwisho bila kumzuia huyu kufanya ile innovation ambayo inatakiwa afanye. Nchi zilizoendelea kiteknolojia zilifanya kitu inaitwa you are allowed to fail. Umeelewa? Lazima ukubali kwanza watu wafeli wakati wana innovate ili waweze kufanya vile vitu ambavyo wanatakiwa waifanye. Kwa hiyo ili uallow wafeli, maana yake lazima uweke kwenye hizo sandboxes. Kwa hiyo yes, teknolojia inaweza kuwa ina madhara kama mikopo ikatoka mikopo hiyo kausha damu na nini, but institutions zetu, taasisi ambazo zinasimamia lazima ziwe strict, lazima zijue zinafanyaje, pawe kuna uwazi, kwa hiyo kuna elimu, watu wajue jinsi gani inapatikana. Nakupa mfano mdogo. Watu wanafikiri kwamba ukiwa kwenye vikundi utasaidia watu kupata mikopo na ule urejeshwaji utakuwa ni mkubwa. Yani non-performing loans itakuwa ni ndogo. Watu wachache wata default, sababu si vikundi. Wewe unafikiri kile kikundi ndio security. Tanzania mikopo ambayo imetolewa katika utaratibu wa halmashauri zaidi ya 50% haijarudishwa. Kuna kampuni iko Kenya, siwezi kuitaja, inatoa mikopo kwa njia ya simu kwa ajili ya biashara ndogo ndogo, na hautakiwi kuwa na dhamana, hauwi nayo, lakini ulipaji wa ile mikopo ni 90% mpaka 95%.
Amana au dhamana.
Kwa sababu gani? Wamedevelop teknolojia ya kumprofile yule mteja kuangalia zile tunaziita risk point zake. Sababu wewe sasa hivi ukiamka asubuhi unatumia simu, umeelewa? Unalipa hiki, unalipa hiki, unatumia hiki, unafanya, una a lot of data points unaweza tukazi collect na tukakuprofile wewe, tukajua huyu jamaa huwezi kumpa hela, the risk is very high. Lakini doctor siwezi kumpunish the way ambavyo nakupunish wewe kwa sababu sina teknolojia ya kumseparate yeye na wewe, na kati na uwezo wa collect zile data. Kwa hiyo teknolojia ikitumika vizuri itaweza kuwa profile watu vizuri na kuwajua wale ambao ni defaulters na wale ambao sio defaulters, kwa sababu riski kwenye mikopo ndio ina price interest. Kwa hiyo riski yake kama ni ndogo na wewe umeona kwenye data point analipa bili ya umeme on time, ana recharge luku ikifika, anamlipa dada nyumbani on time, hana tabia ya kudefault. Umeelewa? Hacheleweshi na vitu vingine, analipa kodi zake on time, maana yake riski ya huyu bwana ni ndogo. Kwa hiyo hata price yake ya riba inabidi iwe chini. Kwa hiyo ukitumia teknolojia katika muktadha huo hautaathiri watu wengi, watu wengi wata benefit, na wale ambao wanatakiwa punished watakuwa punished kweli, kwa sababu itakuwa ni data based, na hutakuwa umemwonea mtu yoyote. Kwa hiyo teknolojia zikatumika responsibly, regulator anaweza akasimamia vizuri, cha msingi tu ajue lini ana regulate na lini anatakiwa facilitate ili teknolojia iweze kwenda mbali zaidi.
Kwa hiyo ujio wa hizi apps wewe unazikubali kabisa kwamba zina.
Mi of course niko pro technology kwamba nataka ziendelee kutumika, cha msingi tu tuzitumie responsibly. Bila hivyo hatutaweza kutoka hapa.
Mimi concern yangu ni kwamba sasa hivi tumekuwa tuna vijana wengi ambao wana shida ya hii mikopo, wana uhitaji wa hii mikopo. Hizi apps zimekuja kutoa unafuu wa upatikanaji wa hiyo mikopo.
Huhitaji dhamana, huhitaji amana, unaipata tu chapu, ukipandisha picha unapewa hapo hapo. Sasa concern yangu ni kwamba hawa vijana ambao wana hii shida, tuna vijana ambao wana hii shida na tuna kundi la wafanyabiashara ambao wameona kuna loophole kwenye vijana ambao wana hii shida. Sasa nyingine hawa wafanyabiashara wanaweza wakatake advantage ya hiyo
Ndio kazi ya regulator sasa.
ndio nataka nijue hapo serikali inaweza ikacheza vipi hapo,
Actually kuongezea hapo kama alivyosema mzungumzaji mwenzangu hapa, kwa upande wa serikali kuna vitu viwili vya sera na sheria au kanuni.
Hiyo ndo kazi ya regulator.
Teknolojia na uchumi ni vitu ambavyo vinaenda kwa kasi sana na mabadiliko yake ni ya kasi sana. Ni kwa namna gani regulator wetu ambaye sasa ni Benki Kuu amejiandaa kiteknolojia na kisera kuhakikisha kwamba hizi teknolojia mpya zinazoibuka kila siku yeye yuko mstari wa mbele
au yuko mbele ya muda?
au yuko mbele ya muda kwa lugha nyingine. Je, ni kwa namna gani sera zetu za kifedha zinawiana na hizi teknolojia zinazoibuka? Na je, ana watu au human resource yenye uwezo huo wa kuendana na hizi teknolojia kwa wakati huo? Je, sera zetu bado za kifedha zinabadilika kuendana na teknolojia ya wakati huo? Hicho ni kitu muhimu sana. Lakini pia kuna swala zima la sheria na kanuni. Je, tunapitia na kurekebisha sheria zetu na kanuni zetu mara kwa mara ili kunapokuja hizi teknolojia mpya zinazotoa huduma za kifedha kama hizi tuweze kujua ni wapi watu wetu wanalindwa na ni wapi watu wetu wanaumizwa. Bila kujua hivyo itakuwa ni ngumu. Hizi kampuni zitakuja, hizi teknolojia zitakuja, vijana wetu wataendelea kuumia kwa maana ya hii mikopo wanaita umiza damu, kausha damu na riba ambazo hazifai.
Kausha damu, yes.
Kwa hiyo nafikiri kadiri regulator atakavyokwenda kwa kasi, kwa maana kuja na sera ambazo ni up to date za kisasa, sheria na kanuni ambazo zinawalinda watu wetu na kuwalinda pia wawekezaji vile vile, sio kuangalia tu wale ambao wanachukulia mikopo na wale wanaowekeza hela zao. Nafikiri itakuwa ni swala ambalo la muhimu sana.
Kuna hii issue ya vikundi, SACCOS, vikoba hivi ambavyo vimekuwa sehemu ya kuinuana sana kiuchumi. Na huko pia nadhani ndio kausha damu inaingia vizuri ukishinda hata kwenye mikopo ya kidijitali huku. Ulielezea mwanzo kwamba nani hapa mtaalamu alielezea kwamba hizi platforms zinaweza zikatumika kwenye kuongeza mitaji na kutoa mikopo. Nataka tuangazie kwenye SACCOS na vikoba ambavyo moja kwa moja vinagusa wakina mama. Vina mchango gani kwenye kuinua uchumi wa wanawake lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla,
Ya
kwa kufanya hiyo sekta shirikishi, uchumi shirikishi?
actually tukiangalia ili kundi la kina mama, vijana, hasa wanaoshiriki kwenye vikundi kama vikoba, SACCOS, wana mchango mkubwa sana kwa sababu wengi ni wajasiriamali na wengi wanaochangishana mitaji kupitia hivi vikundi wameweza kuwekeza kwenye miradi mingi sana ya kibiashara ambayo imeweza kuwakomboa kiuchumi. Nimeona kuna benki zimekuja paka na akaunti za vikoba sasa hivi au SACCOS, ambapo itakuwa ni rahisi wao kwa wanachama wale ku access hizi account na ku access mikopo. Kwa hili ni eneo ambalo kama tukija na mifumo na sheria na kanuni ambazo ni shirikishi za kuwalinda pande zote mbili, hivi vikundi vinaweza vika access hii mikopo au hii mitaji na wakaweza kuendeleza biashara zao kwa urahisi zaidi.
Labda tuangazie swala la kausha damu sasa. Imekuwa ni issue kubwa sana sasa hivi, ukitembea hata kwenye halmashauri huko, nadhani kama sio ya kwanza ni issue ya pili kwenye migogoro ambayo inaongoza kusumbua wananchi. Tuna kundi kubwa la watu ambalo wako tayari kutoa mikopo kwa njia zao zenyewe wanazozijua, wanakupa mkopo asubuhi, jioni unarudisha na riba kubwa sana. Na wanawake, vijana wanakimbilia hii mifumo kwa sababu inafanyika mtaani kwao huko.
Sasa hapa serikali anaweza akaingia vipi kwenye kuhakikisha kwamba anawafikia hawa ambao hawako katika sekta rasmi, hawako katika mfumo rasmi, lakini wanapeana hii mikopo ambayo inakuja na riba kubwa sana, ambayo saa nyingine inaleta hadi mtu anafilisika?
Mimi nafikiri tunarudi pale pale kwenye uwezo, utayari na umakini wa usimamizi. Kwa sababu nikuulize swali moja. Mfano usiwe mzuri sana, lakini mtu akitaka kwenda kununua bangi sasa hivi mtaani, anaweza kaipata kirahisi?
Sio kirahisi. Anaweza anajua inauzwa wapi.
Umeelewa? Kwa hiyo unatakiwa utoaji wa mikopo hautakiwi kuwa as easy. Umeelewa? Kwa mtu yote tu kuamua na kuanzisha kaskimu kake na kuwapa watu. Yule anayeanzisha, si yule anayekopa. Wewe hutakiwi kumwangalia anayekopa, kwa sababu ukimwangalia anayekopa utakuwa unampunish. Wewe unatakiwa yule umwangalie yule anayekopesha, anapataje urahisi wa kuanza kukopa? Kwa sababu anaona I can do this mtaani kwangu na hakuna mtu akunifanya. Hakuna mtu anaweza kusema mimi mtaani kwangu hapa nauza unga na hakuna mtu akunifanya. Nobody will do that, kwa sababu watu wamekuwa very strict kwenye hayo maeneo. Tukiwa very strict pia kwenye watu ambao wanatoa mikopo katika namna hii, I tell you tutawapunguza wale ambao wanafanya hivyo. Lakini kitu kingine, wakati mwingine hutakiwi sana kwenda kupunish, unatakiwa ujiulize unapoona changamoto kama hii is a reflection kwamba kuna kitu kingine hatufanyi. Wale ambao walitakiwa watoe mikopo maybe they are not doing their job, mpaka watu wanakuja sasa kufill hiyo gap. Nakupa mfano mdogo, nchi kama South Africa. Kwanza mimi of course naweza nikawa controversial sana wakati mwingine. I'm not a believer sana wa hivi vikundi vikundi. Mimi naona kama vile vina perpetuate umaskini. Kwa sababu unajua watu wengi wanachukua mikopo. Wako wachache kama alivyosema doctor, wanaweza wakachukua mikopo wakafanya biashara. Lakini ukiangalia majority ya watu, kwa sababu hawana ile kitu tunaita social safety nets, yani hana njia za kumlinda kijamii. Mama ambaye ni mamalishe, mwanaye akiugua, most likely atatumia zile savings zake za biashara kwenda kumtibu, kwa sababu ya coverage ya huduma labda za afya na nini kufika katika level ambayo iko yeye. What happens? Maana yake akiishiwa ule mtaji ataenda kukopa, umeelewa, ili aanze tena ile biashara. Hakuna continuity. Anakuwa anachukua mkopo, anafanya kabiashara, analipa ada, anaenda kukopa tena. Huyu mtu atoki kwenye umaskini, anakuwa una perpetuate ule umaskini wake na ile scheme ambayo umewekea wewe. Watu lazima wapelekwe kwenye formal financial system. Ukitaka kutransform uchumi wa nchi yoyote, lazima ufanye effort za kugrow your financial system iwe formal, isiwe informal, iwe vikoba na nini na nini na nini. Lazima utafute namna ya kureplace in the long term. Sababu niambie nchi gani ambayo umeona watu wametoka kwenye maskini wameendelea kupitia vikoba? Which country? Umeelewa? Lazima uweze kutransform ule mfumo mzima wa kifedha. South Africa, financial inclusion 95%, watu ambao wamefikiwa na mifumo ya kifedha 95%. Maana yake almost kila mtu yuko kwenye mfumo rasmi wa kifedha. That's what we need to do kama Tanzania, badala kwenda kutafuta vinjia vingine vidogo vidogo, vikundi na nini na nini. And I tell you, vikundi havipromote innovation. Kwa sababu unaona, kwa sababu wako wanne, that's it. Na mimi naambia watu siku zote, vijana unataka kachukue mtaji kwenye halmashauri, unaambia wakae vikundi watu watano. We all know kinachotokea. So kama wale watano ni co-founders. Wale watano ni washikaji, watu wa mtaani, wengine hata wajua wana sign nini ili kumsaidia huyu mtu kwenda kuchukua mkopo. Lakini innovation haiwi promoted kwenye vikundi. Innovation ni more individualistic, ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba tunacho promote hakitakuwa na impact ile ambayo tunafikiria tutaipata kwa kupromote kile kitu ambacho tunakipromote. Kwa hiyo mambo ya kausha damu na nini, lazima tuwe very strict kwenye masuala ya oversight, masuala ya regulation na supervision na kila kitu, ili kuwazuia wale wanaoanzisha, lakini pia alternatively tutoe alternatives za kutosha ili uziue hizi automatically, kwa sababu watu wataenda kwenye zile ambazo ni better, na kama ni formal maana yake zitakuwa cheaper. Kwa sababu benki ya kibiashara ambayo ina regulated na Central Bank na Benki ya Tanzania haiwezi kachaji interest rate ya 60% kwa mwaka, lakini ukienda kwa huyu ambaye ni informal atakupiga 5% ambayo effectively kwa mwaka ni 60%. Kwa hiyo ukiweka ile mifumo ambayo ni rasmi, automatically itakuwa ni cheaper na watu wataenda kule na utaiwa hii mingine.
Kuna hii issue ya misamaha ya kodi, dokta, na nimeona imekuwa mjadala mkubwa sana bungeni, namna ambavyo serikali inavyokuwa inatoa misamaha ya kodi mwaka kwenda mwaka, na wengi wamekuwa wanahoji kwamba tumekuwa tukitoa misamaha ya kodi mikubwa, billions of money, na wanahoji kwamba kweli tunaweza kutoa misamaha hiyo katika kipindi ambacho sisi wenyewe tunakosa kukusanya fedha ya kufinance bajeti zetu, fedha za kupeleka maendeleo, lakini pia hata uwazi wa namna ambavyo hii misamaha ya kodi inatolewa bado imekuwa issue, kwa maana ya kwamba hatujui ni nani ambao wamepata hiyo nani, lakini pia hawa ambao wanapewa hii misamaha ya kodi, kwa kiwango gani hii misamaha imechangia kwenye kuleta tija, kuleta maendeleo kwa wananchi ambao wanafaidika na hizi kampuni zilizopata misamaha ya kodi. Two in one hiyo.
Hii swala la msamaha ya kodi ukiangalia kwa upana wake, mingi imekuja kama vivutio kwa wawekezaji, na hasa kwenye miradi ambayo iko maeneo maalum ya viwanda, hizi special economic zones or industrial parks. Ili kuweza kuwavutia wawekezaji kuleta mitaji yao na teknolojia, haya maeneo maalum ya kiviwanda yametumika kama maeneo ya kuwavutia wawekezaji na mitaji. Na hawa watu wanapokuja kule huwa wanapewa incentive kwa maana ya misamaha ya kodi. Sasa ni kwa namna gani hii misamaha imekuwa structured ndo kitu cha msingi kuliko vyote. Sio kwamba akae kule kwa miaka yote anayo operate kule anaendelea kuenjoy tu msamaha. Lazima kuwe na graduation kwamba ata operate kwa miaka 5 na atapata msamaha kwenye baadhi ya vitu, aidha yale materials yanayotumika kwenye uzalishaji kule viwandani, au ni kwenye exports. Lakini sasa kuwe na graduation, isiwe ni ana operate moja miaka yote, kama ni miaka 5, 10 anaendelea kuenjoy ule msamaha. Iwe ni gradual kwamba utaenjoy kwa miaka labda 5, kama ni VAT exemption, kama ni import duty, lakini iwe inaenda ku phase out. Baada ya miaka labda 10 uwe umeshakuwa na hutegemei tena hii misamaha. Nafikiri hicho ndio cha msingi, na kuwa na ufuatiliaji wa karibu. Na vile vile kuna haja ya kuhakikisha hii hawa wawekezaji wanaokuja kwenye haya maeneo yetu ya kiviwanda, kuwe na level ya mitaji. Sio tu ni mtu hata anakuja kamtaji kadogo kadola 100,000 2,000 na yeye anapata msamaha. Kadola. Tuwe na mitaji ambayo ni mikubwa ambayo inaweza ikaleta impact kwenye uchumi, kwa maana ya uzalishaji, kwa maana ya teknolojia, ya kutransfer technology. Watu kama hao wanaweza ku-access hiyo misamaha, lakini yenyewe iwe ni kwa muda na iwe phased out taratibu.
Hapo tunatengenezaje kwenye kudhibiti hapo, tunatengenezaje hawa ambao tutawa hold accountable, kwa maana hizo kampuni ambazo zinakuja kuwekeza ziweze kufanya hicho kilichokusudiwa kwa ufasaha? Sijui kama naeleweka nikisema hivyo.
Ni mamlaka za usimamizi tu kuwa makini na hizi sheria na kanuni ziwe wazi, zitamke wazi na mwekezaji ajue kwamba nitaenjoy manufaa haya ya msamaha kwa kipindi fulani, na baada ya kipindi fulani lazima niwe nimeshatoka huku, nimeshaingia kwenye kundi la walipa kodi. Lazima ni graduate ili niweze kwenda kwenye kundi la walipa kodi.
Unajua hofu ya walio wengi ni kwamba huenda huu mfumo wa kutoa misamaha ya kodi jinsi ulivyo, kwamba kuna watu wanapewa hiyo hadhi ya kupewa msamaha wa kodi alafu wanaanza kupata hiyo misamaha ya kodi, imekuwa kama vile pengine watu wanaona kama vile ni scheme baina ya baadhi ya watu ambao wako serikalini na hawa wafanyabiashara binafsi kufanya mambo yao.
Nafikiri ni issue ya uwazi tu, kwa sababu kwenye madini kuna initiative sijui kama inaendelea, ilikuwa inaitwa Publish What You Pay. Kila kama unalipa kodi uonyeshe umelipa kiasi gani mwisho wa mwaka. So the same thing unaweza ukafanya kwenye misamaha ya kodi. Unapitisha kanuni au kama ni sheria bungeni, it's as simple as that. Kwa sababu kama ni bunge linakuwa linalalamika, it's the same bunge linaweza likapitisha sheria na kuilazimisha mamlaka ya mapato kila mwaka wa fedha inapokuja bungeni kwa ajili ya bajeti mpya iseme pia mwaka ule wa fedha tulisamee kiasi gani cha kodi, kwa maana ya total amount, tulimsamee nani na kwa nini tulisamee na athari zake kwenye uchumi zilikuwa ni zipi. You can do that, ni maamuzi tu kufanya.
Lakini huwezi kuepuka swala la misamaha ya kodi, kwa sababu misamaha ya kodi inaweza kawa ni chachu ya sekta fulani au watu fulani kubenefit na kuingia kwenye ile spirit ya inclusive economy. Mfano, mimi sioni kwa nini unataka umcharge kodi kijana huyo ambao unamwongelea wewe, ana hustle, ameamua kuanzisha kibiashara kake, in year two unaanza kula kodi yake. Kwa nini usimwache akakaa at least 5 years akatengeneza ajira za watu wengine, aka reinvest ule mtaji wake, akawa sasa kwenye position ya kuanza kulipa wewe kodi? Why don't you do that? Kwa hiyo mimi kuna nafasi ambazo naamini tunaweza tukasamee na pakawa kuna impact kubwa. Sababu I tell people, kijana akianzisha biashara sasa hivi, most likely kijana akianzisha biashara most likely ataajiri kijana mwenzake. Na kama ataajiri vijana watatu, maanake tayari ameshatengeneza ajira tatu na kwake ajira nne. Na biashara yake ikikua, maanake ni nini? Maanake ni kwamba ataajiri more people. Lakini wewe ukianza kula 30% ya faida yake, maanake tayari umeshakula asilimia 30 ya faida ambayo inge reinvest kwenye ile biashara na akaajiri vijana wengi zaidi. So for me naamini kuachia msamaha wa kodi kwa vijana ambao wameanzisha biashara mpya changa, startups, SMEs, at least kwa kipindi cha miaka 5 ya mwanzo ni right way ya kufanya misamaha ya kodi, number one. Number two, kuna maeneo ambayo unataka kufanya transition. Sasa hivi hapa Dr. alikuwa anaongelea kwamba moja ya principles za inclusive economy ni endelevu, sustainability. Lakini uendelevu unaangalia nini? Moja ya vitu unavyoangalia kwamba usi overuse mazingira ukafanya wale watakaokuja baadaye wasikute kitu chochote. Land haina fertility, umetumia vyanzo vya maji vyote. How do you do that? Una promote activities ambazo zina protect the environment kwa kuziondolea kodi. Mfano, moja ya move ambayo nafikiri serikali inatakiwa iangalie ni kucharge kitu tunaita carbon trading, kwamba una charge, unaweka kodi kwenye carbon trading, na kati ile inatakiwa iwe exempted ili watu waweze kuconserve more. Unatakiwa kama vile tulivyofanya, unatoa kodi kwenye renewable energy ili watu wa transition kutoka kwenye fossil fuel waende kwenye renewable. Kwa swala la kusamea kodi, there's no doubt, na kuwa competitive. Leo hii nakupa mfano mdogo. Tunaongelea vijana, tunaongelea startups, tunaongelea SMEs. Kwa mwaka, mfano mwaka jana, kiasi cha fedha ambayo ilikuwa invested kwa startups Afrika ni dola bilioni 5. Lakini 80 to 85% zinaenda nchi nne: South Africa, Nigeria, Egypt, Kenya. Tanzania zilikuja only 25 million, which is less than 5%. Tunafanyaje ku attract ile mitaji? I tell people kila siku, unapoongelea the world of capital kuja kwenye nchi yako, lazima uiattach na kodi na hiyo misamaha ya kodi. Mi naambia watu, money goes where it is attracted and it stays where it is treated the best. It's like marriage. Kwa hiyo lazima ujue kwamba that's the way money works. Ukitaka hela ije kwako, muondolee kodi. Ukienda sasa hivi leo nchi kama Rwanda, wewe ambao ukiamua kuinvest kwa kijana, unaitwa angel investor, unakuwa exempted kodi ya ile income ambayo utaipata from that business for 5 years. Kwa misamaha kama hiyo, mi naamini ni strategic kwa nchi, ni ya kimkakati, itasaidia baadhi ya sekta na baadhi ya makundi ya watu kukua, na you tax the rich kama wanavyosema, to feed the poor.
Dokta, ingekuwa umepewa nafasi ya kufanya mageuzi kwenye uchumi wetu, ukapewa kiasi cha fedha unachokitaka wewe mwenyewe na ukapewa nguvu ambayo wewe unaitaka, ni kitu gani ambacho utakifanya na kwa nini?
Ni swali gumu kidogo, lakini kuna sectors ambazo ningezipa kipaumbele ambazo naamini zingeweza zikaendeleza uchumi wetu kwa kasi. Moja ni sekta hii ya inayokuwa kwa kasi, hasa ya information and communication technology, hasa katika kwenda kujenga digital economy. Uchumi duniani kila mahali, ukiangalia sectors ambazo ndio zinatoa ajira kubwa sana na ndio ambazo mataifa yote makubwa yaliyo industrialize yamewekeza ni kwenye hii sekta. Cha pili, ningeenda kwenye sekta ya viwanda, kwa sababu tumezungumzia kuhusu kukuza kilimo, lakini hiki kilimo lazima kiendane na ukuaji wa sekta ya viwanda. Tumezungumzia Afrika, Tanzania ime sign na ni signatory wa Africa Continental Free Trade Area. Ni uchumi wa watu 2.5 billion people. Ni soko kubwa sana. Tunaenda kuuza nini kule kama taifa?
Na tunawalinda vipi wauzaji wetu?
Exactly. Lakini wewe kwanza kama taifa Una cha kwenda kuuza kule? Kwa hiyo tungewekeza sana kwenye sekta ya viwanda na kuongeza uzalishaji wa viwandani, kuongeza uzalishaji wa kilimo, ili tuweze kushiriki kwenye hili soko, tuwe na bidhaa za kuuza kwenye hili soko. Otherwise tutaendelea kuwa wa importers, waagizaji wa bidhaa kutoka kwao badala sisi kuuza kwenda kwao. Na hakuna namna tunaweza tukaboresha urari wa malipo yetu ya nje bila kuongeza uzalishaji wa viwandani, uzalishaji wa kilimo, na kuhakikisha kwamba sekta yetu ya kilimo inakuwa na value addition kubwa katika yale mazao yetu, ili tuweze kuuza vitu ambavyo ni finished products kwenye hili soko. Kwa maana hiyo tungetegemea mauzo yetu ya nje yaongezeke kwa kiasi kikubwa na pato letu la taifa liweze kukua.
Mtaalam, ungepata nafasi ya kupewa fedha unazozitaka wewe na ukapata nguvu, kwa maana ukapewa mamlaka, cheo ama ukapata dhamana fulani ya kufanya hicho ambacho umekifikiria, kingekuwa nini na kwa nini?
Mimi bwana I'll invest kila kitu ambacho nitakuwa nacho kwenye elimu. Na kwa nini kwenye elimu? Kwa sababu swala la elimu naliona liko reflected almost kwenye kila kitu. Uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wetu wa kuamua, uwezo wetu wa communicate, uwezo wetu wa kuargue, uwezo wetu wa kuanzisha kitu, uwezo wetu wa kuinnovate, kila kitu kiko ndani ya elimu. Kama elimu yako ni mbovu, haijalishi watu unawapa nini, wataharibu kila kitu ambacho utawapa, watakuulia kila kitu ambacho wewe umeamua kufanya investment. Kwa hiyo in addition to what ambacho doctor amesema, nitaweka sasa elimu ili upate the right human capital. Sasa hivi ukiongea na kila mwajiri Tanzania hapa, the number one thing atalalamika ni watu. Watu, ubongo mieusho, mieusho, kila mtu anakuambia issue human resource. Watu hawana ethics za kazi, capacity na nini. Unaweza kuchukua kijana ametoka university, huwa natania watu, sisi tuko kwenye sekta ya fedha. Mimi nikitaka kumwajiri mtu labda kwenye finance, swali namuuliza dogo tu, soko la hisa Dar es Salaam lina makampuni 28. Niambie ni invest kwenye kampuni gani na kwa nini? Mtu ambaye kamaliza degree ya finance hawezi kujibu. Umeelewa? Sasa that reflects the quality ya elimu ambayo sisi tunazotoa. Na hiyo umeongelea issue ya watu kujiajiri, pia ni reflection ya quality ya elimu. Na sasa hivi tunapoenda huko is even worse, kwa maana ya hizi mambo ya artificial intelligence, machine learning na nini. Kama mtu hatakuwa na proper elimu ya kucompete, easily machine na kureplace. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba tunatakiwa to invest. So if I had the power, if I had the money unlimited, ningefanya investment ya proper kwenye elimu, kuwa na right people, waache waende. Nimalizie, kuna nilikuwa naongea na mtu mmoja, one of our clients ambaye ni tajiri. Nikamwambia unafanya nini kwa ajili ya watoto wako? Kwa sababu worry za watu wengi kwamba okay, if I die now, nini kitatokea kwa watoto wangu? Anaambia mimi ninachofocus ni kitu hiki kimoja, elimu. If I die na watoto wangu are well educated, I die a happy man. So kwamba nimewachia mali, kwa sababu unaweza nikawachia mali na wakalamba kila kitu in no time. Lakini kama nimewachia elimu, nobody will take that out of you kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni elimu, na nita invest kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuwa na right people.
Sawa, mimi niwashukuru kwa muda wenu, nikushukuru sana Bwana Salum Awadhi, mtaalamu wa masuala ya kifedha, lakini pia nikushukuru Dr. Wilhelm Ngasamiaku kutoka UD School of Economics kwa input zenu. Tumejifunza mengi na I hope hata wewe ambaye unatufuatilia tokea mwanzo kuna mengi ambayo umejifunza kuhusiana na siasa za uchumi na maendeleo yetu, na tunayo safari ndefu kwenye kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo yanaletwa kwa wananchi hayawi tu maendeleo ya vitu, bali yanakuwa maendeleo ya watu, kwa maana kwamba yanamgusa Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye ni maskini na aweze kuona faida yake. Mpaka kipindi kijacho, kwa muda na wakati kama huu, mimi naitwa Roman Shirima. Hii ni Siasa Zetu.